Ufanyeje ili uweze kuwafanya malaika washuke? Ni kujenga madhabahu. Andika kujenga madhabahu. Watu wengi wamepuuza kwenye eneo la kujenga madhabahu. Mtu yoyote kujenga madhabahu, malaika wanakuwa wanakaa naye karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Rabakata bashakata. Moja kati ya kinachowavuta malaika sana, moja kitu kinachowavuta malaika sana ni ujenzi wa madhabahu. Mtu yoyote aliyetengeneza madhabahu kwa ajili ya huyu, anatengeneza mazingira ya hawa malaika kuwa wanakaa kwenye lile eneo, lakini kutembea naye. Kwa nini nimesema hivyo? Siku zote roho huwa zinakaa kwenye madhabahu. Roho ya aina yoyote, roho ya aina yoyote. Na asili ya roho kama unavyojua, Sarafina Joseph, na barikiwa, nipo Dodoma, mtumishi wa Mungu, barikiwa sana Sarafina Joseph. Roho yoyote wa Mungu, unanisikia? Asikuambie mtu, roho yoyote inatoka kwenye madhabahu, na madhabahu huwa ni makazi ya roho. Nitakufafanulia kwa ufupi alafu utanielewa. Mapepo ni roho, mashetani ni roho, sawa? Shetani mwenyewe ni roho, malaika ni roho. Na sifa mojawapo ya roho huwa hazifi. Roho huwa hazifanyi nini? Hazifi. Hakuna namna zitakufa. Na ndio maana baada ya kifo hiki cha mwili kuna umilele. Manake kama ni jehanamu milele, kama ni kwa Mungu milele. Manake hautakufa aidha motoni ama kwa Yesu mbinguni. Manake roho hazina kawaida ya kufa. Hiyo ni sifa moja ya roho. Kwa hiyo roho, tunapozungumza roho ni pamoja na Mungu, pamoja na wewe. Kwa sababu wewe sio mwili, wewe unaishi ndani ya mwili. Yaani wewe ni roho yenye nafsi, unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo wewe ni roho. Sasa roho ambayo inakuwa ndani ya mwili hii ndio ambayo inaweza ikawa inakaa ndani ya mwili isiwepo madhabahuni. Lakini roho zingine zote zinakuwa attracted na madhabahu. Hakuna roho ambayo haikai madhabahuni. Hata mbinguni kuna madhabahu. Mungu anakaa madhabahuni. Mahali ambapo Mungu yupo ni madhabahuni, kwa sababu ni roho. Malaika wanakuwa kwenye eneo la madhabahu. Mapepo yanatoka kwenye madhabahu za giza. Ndio maana unaposhughulikia mapepo zozote za giza, lazima uhusishe madhabahu wanazotoka. Manake madhabahu ndio sehemu asili yao wanakotokea. Mizimu ya mababu ni spirits ambazo watu wanaamua kuzikabidhi uzao, wanaamua kuziabudu, ni roho. Malaika ni roho. Sasa mtu yoyote anapojenga madhabahu, ndio maana unasikia watu wanasema tunavunja madhabahu za mababu. Manake aina fulani wachawi, ili waweze kuzivuta roho kutoka ufalme wa giza zije ziwasaidie, lazima watengeneze kitu kinaitwa kilinge, lazima watengeneze madhabahu. Hii madhabahu kazi yake ni kuinvoke spirits, ni kwa ajili ya kuleta roho. Mahali popote palipowekwa madhabahu pana roho. Na ndio maana nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, utanielewa vizuri. Na ndio maana mganga lazima awe na kilinge, na kwenye kile kilinge utakuta anachoma vitu, ubani, udi, ghasia nyingi, choma choma. Anafanya chanting prayer, washa mishumaa. Nini anachofanya? Anafanya ibada, kwa sababu hakuna ibada inayofanyika nje ya madhabahu.
Hakuna ibada inayofanyika nje ya madhabahu. Hata wewe kuweza kukaa, Mungu ili aweze kukaa ndani yako, ni lazima mwili wako ufanyike kuwa hekalu. Ndio maana Mtume Paulo anasema, au hamjui kama nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai na kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu? Manake Mungu hawezi kukaa mahali ambapo hapana hekalu, na mahali palipo na hekalu pana madhabahu. Manake wewe ndani yako mwili wako unapofanyika kuwa hekalu, manake tayari unafanyika kuwa madhabahu. Na ukishafanyika kuwa madhabahu, tayari roho zinaanza kukaa. Roho wa Mungu anakuja kukaa. Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali ambapo hapana madhabahu. Halo, unaanza kunielewa? Sasa nisikilize, kwa nini roho zinakaa madhabahuni? Kwa sababu ni madhabahu peke yake inayohusika na utoaji wa sadaka. Nikupe siri sana ambayo kuijua leo. Kusudi la madhabahu halikutengenezwa kwa ajili ya maombi. Kusudi la kwanza la madhabahu, kusudi la kwanza la kuwepo kwa madhabahu, madhabahu haikuwekwa kwa ajili ya kuombea. Madhabahu kusudi lake muhimu ni kutolea sadaka. Kwa nini sadaka? Zinapotoka zile sadaka, zile sadaka ndo zinavuta zile roho. Kwa sababu sadaka yoyote inapoitwa sadaka inahusisha roho na inahusisha ufalme wa kiroho, aidha wa nuru ama wa giza. Maana nikakwambia kuna tofauti kati ya sadaka, msaada pamoja na nini? Na mchango. Sadaka inamuhusisha Mungu kama roho au miungu kama roho. Hii ndio sadaka. Msaada unampa tu mtu kwa kumsaidia. Lakini unapotamka hii ninatoa ni sadaka yangu, manake Mungu anakuwa ni mshirika, na Mungu pia na yeye anapokea poshono yake. Huyu atapokea kama kuhani, lakini Mungu naye atapokea. Sijui kama nawachanganya ama tunaenda sawa. Tuko sawa sawa? Na ndio maana hata wewe, ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yako, ni lazima wewe ufanyike kuwa madhabahu. Ili malaika wa Bwana washuke kwenye maisha yako, ni lazima wewe uwe madhabahu. Utasema, mtumishi, imekaaje? Mwili wako unatakiwa kuudhabihu pia kama sadaka mbele za Bwana, ndipo madhabahu itakuwa, kwa sababu hakuna sadaka bila kuwepo madhabahu. Sadaka inatolewa juu ya madhabahu. Madhabahu ni kibebeo cha sadaka. Na ndio maana katika Warumi 12:1 anasema Mtume Paulo, ninawasihi ndugu zangu kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu ikawe dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, na ndio ibada yenu yenye maana. Kama unaweza ukaniwekea Warumi 12:1. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hata wewe ni madhabahu, ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Unanielewa vizuri? Lakini nataka nikufundishe, niingie ndani kidogo. Madhabahu ndio kibebeo cha sadaka, sijui kama unanielewa. Na roho yoyote, roho yoyote, sema roho yoyote, roho yoyote hauwezi kuivuta bila sadaka. Hauwezi kuivuta bila sadaka. Hata hao mashetani ili waweze kuwepo kwenye eneo lazima wachome udi, aidha udi wa Maka, sijui udi wa Zanzibar, udi wa Pemba, lazima wachome udi, wachome aina fulani ya marashi, wachome sijui makarafuu manini nini, wachome mazagazaga kibao, wachome mavumba. Ile incense wanazochoma pale, wanatoa nini? Wanatoa sadaka, wanapiga makafara, au lazima wapige kafara. Ukisikia neno kafara, kafara maana yake ni sadaka.
Lazima aidha pasue nazi, ile nazi anapiga kafara. Toa kafara ya nazi. Ndio maana hata sisi tulikuwa tunatoa kafara ya unga kwenye kitabu cha Walawi. Ukisikia neno sadaka manake kafara. Yesu alifanyika kuwa kafara. Sio kama mtu ananielewa. Manake roho zinavutwa na nini? Na damu. Na ndio maana mchawi ama mganga anapokushughulikia jambo lolote, anakuambiaje? Anakuambia nenda kalete kuku, nenda kalete jogoo, unaenda kuleta, anataka ni damu. Akimwaga damu ile, anavuta roho kutoka ufalme wa giza, zinakuja kwa ajili ya ile sadaka. Zikishakula sadaka ile, ndo zinapewa maelekezo. Haya, nendeni, nendeni mkamshughulikie fulani. Zimekula udi, zimekula ubani pale, zimepuliziwa madude kibao, zimekunywa damu, alafu ndo zinapewa maelekezo. Haya, nendeni mkamwingie asifanikiwe. Zimepewa damu ya kuku. Na kweli unashangaa mambo hayaendi, kila ukipambana nga nga nga. Kwa nini? Wenzio wana akili, wewe hiyo akili huna. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wanajua sana, ili waweze kuita majini lazima watengeneze madhabahu na waweke sadaka. Sasa tunapozungumzia madhabahu tunazungumzia sadaka. Madhabahu na sadaka ni mapacha, kwa sababu kitendo cha mwanadamu kutoa sadaka ndio kuabudu kwenyewe. Utasema mtumishi, imekaaje? Ngoja nikusaidie mwanangu, nikusaidie simple tu, ngoja nikusaidie. Unajua mbinguni kuna madhabahu, ni madhabahu ya dhahabu. Sasa niambie, madhabahu iliyoko mbinguni ni ya kazi gani? Kuna watu wana shida mbinguni kwamba wanatakiwa kwenda kuomba. Ha? Kuna watu wana shida mbinguni ya kuomba. Kwa nini iko madhabahu? Manake madhabahu haikujengwa kwa ajili ya watu kupeleka maombi. Maombi yalikuja baada ya mwanadamu kupata anguko, baada ya mwanadamu kutenganishwa na Mungu, ikabidi aanze kuomba. Lakini kabla ya hapo kulikuwa hakuna haja kuomba. Maombi yalikuwa hayapo kwa sababu mwanadamu alikuwa hahitaji chochote. Mbinguni hakuna mwenye kansa wala mwenye pressure wala mwenye kisukari. Kwa mbinguni hakuna maombi, kuna ibada ambayo ibada yake, ibada ndo sadaka mojawapo. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, kuna mahali wanasema kikachukuliwa chetezo chenye manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, kilitolewa madhabahuni. Manake dua na ibada za watakatifu ziko kwenye madhabahu ya mbinguni. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa nisikilize. Wachawi wamekushinda kwenye eneo moja. Yaani kuna mtu yeye anaandaa kazulia ka shilingi 45,000. Anaenda kununua tunguli ya shilingi 2,500. Ananunua na mshumaa wa shilingi 700. Ananunua na jogoo wa shilingi 25,000. Ananunua sijui na ubani wa Maka, ubani wa Zanzibar. Anakuja anaweka pale, ananunua na shuka nyekundu na shuka nyeupe. Alafu anaanza kufanya makufuru, anafanya makufuru na shanga shanga pale. Alafu anachinja ule kuku, alafu anaita mizimu, anaita maroho yanakuja. Wewe unajenga madhabahu ya malaki na mamilioni ya fedha na bado huwezi kuita malaika. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Malaika wanavutwa na sadaka. Mahali palipo na sadaka pana madhabahu, kwa sababu sadaka haiwezi katolewa nje ya madhabahu. Na hata sisi wachungaji, unaweza ukapambana na waumini tu kila siku unawalazimisha kuletea sadaka.
Hawawezi kuleta kama haujafanyika kuwa nini? Madhabahu. Lazima wewe ujidhabihu ufanyike kuwa madhabahu. Automatically wao ndo watasikia kukuletea, wala hutatumia nguvu. Sasa mahali popote palipojengwa madhabahu ya Mungu na ile madhabahu ikawa inatolewa sadaka, automatically lile eneo malaika hawakauki. Na nikusaidie tu, mahali popote kwenye maandiko kuanzia Agano la Kale, kila eneo utakaloona kuna madhabahu imetajwa, baada ya hapo sadaka ilitajwa. Kila eneo lipoona madhabahu imetajwa, sadaka ilitajwa. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitengenezee madhabahu na unitolee sadaka juu yake. Hajasema nitengenezee madhabahu alafu kaombe juu yake. Nitengenezee madhabahu na ukanitolee sadaka. Hao wachawi unaopambana nao hawatumii maguvu kama unavyotumia wewe, ila wao wana nidhamu na wanakwenda kwa akili sana. Unajua gari la push to start ni tofauti na gari la kusukuma. Gari la kubonyeza button na unajua nabonyeza sehemu sahihi au kijasho, kama gari la kupush. Watu wengi mmeziacha button, mnasukuma. Hamtaki kujenga madhabahu, hamtaki kumnunulia Mungu madhabahu. Nyinyi wenyewe mnajua kanisani kwetu hii madhabahu waliinuka watu kutoka mbali. Tunaijua huduma yako, tunataka tujenge madhabahu kanisani kwako. Kweli si kweli? Na wengine ni wajane waliinuka kuja kumjengea Mungu madhabahu hii kwa fedha nyingi sana. Lakini kuna baadhi ya wangu, kwa sababu wanajua mimi mchungaji wenu waga silazimishagi, wanajua mimi mchungaji wenu silazimishiagi sadaka. Kwa wao waliona kama ni raha. Wakati watu wengine wanaotoka makanisa mengine na mikoa mingine wanakuja kukujengea madhabahu, wewe ulidhani ya kwamba wanakusaidia bila kujua wao walikuwa wanajisaidia wao na familia zao. Kila mahali palipojengwa madhabahu na ikatolewa sadaka juu yake, malaika walihamia eneo lile na walihakikisha wanasimama na yule aliyejenga madhabahu. Na sio kusimama naye tu, wanasimama mpaka na watoto wake. Kwa njia moja ya kufungua malango ya malaika wa kutembelee ni kujenga madhabahu, lakini kutoa sadaka juu yake. Hii inakupa siri. Jiulize, kwa nini wewe ni Mkristo lakini mpaka leo una miaka mingapi ya kuokoka? Ulishawahi kuota hata malaika? Ulishawahi kuota hata Yesu labda anakusemesha? Au chochote kati ya vile ulivyowahi kuvisoma kwenye Biblia kimekutokea na kinaongea na wewe? Hakuna. Ukiota unaota unalishwa nyama na watu wamevaa kaniki. Unaota babu zako waliokufa. Kwa nini unachojishughulisha nacho sana hakikuijii kwenye ndoto, halafu vitu unavyovichukia sana ndo vinakuijia? Kwa sababu kile unachojishughulisha nacho sana ambacho ndio imani yako, hujawahi kuingia deep, hujawahi kujishughulisha kwa moyo wako wote. Imefika wakati leo tukisema malaika amenitokea kwenye ndoto, watu wanaanza si labda wangekuwa malaika kweli. We naye. Wengine wanakustai tu, lakini wanajua moyoni anatudanganya. Kwa nini? Kwa sababu wao walishakata tamaa na walishaona haiwezekani malaika kumtokea mwanadamu. Kwa hiyo wanaposoma haya maandiko wanaona ni nadharia, lakini malaika mpaka leo, na hapa malaika wapo kwa jina la Yesu. Malaika wanawatokea watu sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi ambao nilishawahi kuwahudumia, alafu wengine wako online wanatufuatilia kutoka Dodoma, lakini asilimia kubwa walikuja kuona malaika wanawatokea. Kuna baadhi ya mabinti zangu wengine ni wa praise na wengine watu mbalimbali. Baada ya huduma wanakuambia niliona watu wawili wamevaa mavazi meupe warefu, wananifungua minyororo, wananiambia uko huru, ondoka. Sio mara moja, sio mara 10, ni zaidi. Wako malaika.
Lakini unatengenezaje mazingira ili waweze kuonekana? Kwa hiyo nilikuwa naifafanua pointi ya ngapi? Ni ya tatu, si ndio? Ni ya pili, ni ya tatu. Pointi ya tatu kwa habari ya kuwafungulia malaika. Hii pointi ya tatu, andika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 19. Alafu andika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 11. Haleluya. Kombe Justin anasema ni kweli pastor, akili tunazo ila tunapungukiwa na maarifa, that's why tunaangamia. Ni kweli kabisa mtu wa Mungu. Daniel Erasto anasema amen baba, amen mwanangu, Mungu aendelee kukutunza Daniel. Lakini tunaye Elizabeth Muhina anasema na hatukubali kama tumepungukiwa na maarifa, nayo ni shida nyingine. Ya Mungu atusaidie. Nimesema kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 19, alafu Luka sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Tuanze tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana linasema, Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili anasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea kusafiri kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Mstari wa 4, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Sasa eneo la Betheli ni eneo ambalo Ibrahim aliwahi kutengeneza madhabahu. Nisikilize unielewe vizuri, haleluya. Eneo la Betheli ni eneo ambalo Mungu aliwahi kupewa sadaka na Ibrahimu eneo lile. Na wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi, kuna mahali ambapo Ibrahimu anaambiwa na Mungu wake atoke katika nyumba ya baba yake na mama yake aende mpaka mahali atakakokwenda kubarikiwa. Ibrahimu anatoka katika nchi ya Iraq ambayo ni Iraq ya leo, ambayo ilikuwa inajulikana kama Uru ya Wakaldayo. Ibrahimu anaondoka pamoja na mtoto wa mjomba wake, mtoto wa Nahori aliye, kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtoto wa Tera, alafu Lutu alikuwa ni mtoto wa Nahori. Anaondoka na mtoto wa mjomba wake, no, ni mtoto wa dada yake. Anaondoka naye, wanaenda mpaka sehemu za mbali. Lakini aliyekuwa ameitwa ni Ibrahimu. Wanafika eneo moja linaitwa Misri. Nikifast forward, baada ya kufika Misri wanabarikiwa na mifugo mingi sana. Wanarudi mpaka eneo moja linaitwa Betheli ambalo lilikuwa ndani ya nchi ya Kanaani. Walipofika Betheli, Betheli ni neno la Kiebrania ambalo tafsiri yake ni nyumba ya Mungu. Walipofika lile eneo wakagombana wafugaji, wasimamizi wa mifugo yao. Wale vijana wali sababu ya wingi wa mifugo. Kwa hiyo Ibrahimu yeye akaamua kubaki pale Betheli, lakini Lutu yeye akaamua kwenda na mifugo yake kwenye bonde la Sodoma ambalo lilikuwa na ukijani mbichi. Lilikuwa ni bonde ambalo limestawi. Ibrahimu alipobaki pale, Mungu ndio anamwambia sasa, nitengenezee madhabahu utoe sadaka, lengo likiwa ni kuikamilisha baraka iweze kutimia. Ibrahimu anaenda kumtengenezea Mungu madhabahu pale Betheli. Baada ya kumtengenezea madhabahu Betheli, maandiko yanatueleza ya kwamba Pale ndipo alipopokea ahadi ya kuambiwa kwamba atapewa uzao mkubwa, lakini watoto wake watakwenda utumwani Misri miaka 400 na baadaye watarudi wakiwa na mali nyingi. Sasa kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona Ibrahimu akiwa amerudi lile eneo. Ndio maana maandiko yanasema akaendelea kwenye mstari wa 3 anasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Anasema napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Maana ile madhabahu ambayo aliifanya kipindi kile ambacho nimemaliza kukuhadithia baada ya kutengana yeye na Lutu. Sasa kwenye hii sura ya 13 anaeleza kwamba pale Betheli tengenezea Mungu madhabahu. Lakini angalia sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka 19 tunakiona kisa cha Yakobo baada ya kuchukua baraka za mzaliwa wa kwanza kutoka kwa ndugu yake Esau. Yakobo anaamua kukimbilia mjomba wake, anaamua kukimbilia kwa mjomba wake Labani. Akiwa anakimbia kwa kuhofia kuuliwa na ndugu yake Esau, anafika eneo linaloitwa Betheli pasipo yeye kujua kwamba hili eneo babu yake aliwahi kutoa sadaka. Anapata usingizi, anatafuta jiwe, anaegesha sehemu ile ambayo babu yake aliwahi kutoa sadaka. Lilishaga kuwa poli. Alijenga madhabahu pale. Yakobo anaenda kulala pale. Baada ya kulala, maandiko yanasema Yakobo aliona malaika wakipanda na kushuka kwenye lile eneo. Nataka nikufundishe umuhimu wa kujenga madhabahu kwa ajili ya kufungua lango la malaika. Sema amina. Sema amina. Ili somo nasikia raha kwa sababu ninajua linatunzwa online, kwa hiyo watu wengi pia wataweza kukombolewa kutoka kwenye hili eneo. Sema amina. Sasa nataka nikusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Nitasoma mistari 9 kuanzia mstari wa 10, mistari 10 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 9. Ni mistari 9, mistari 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Anasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 15 anasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda na kila uendako, nami nitakulinda na kila uendako. Anasema nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo ninayokuambia. Mstari wa 16 anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Kweli Bwana yuko hapa, wala mimi sikujua. Mstari wa 16 Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, okay, mstari wa 17 anasema naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lilipo lango la mbinguni. Mstari wa 18 Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, Akalitwaa lile jiwe lililowekwa chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kuimimina mafuta juu yake. Mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini akaita jina la mahali pale, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza liliitwa Luzu. Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri. Mstari wa 19 tunaishia hapo. Anasema akaita jina la mahali pale Betheli. Mahali pale ni Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwanza iliitwa Luzu. Ukiangalia hapa ndipo unapopaona kwenye sura ya 13, Ibrahimu alienda pale akamtolea Mungu sadaka, lakini alipokuwa anaachana ndugu yake pia ndipo alipotoa sadaka. Haleluya. Babu alitengeneza madhabahu, akaachilia sadaka. Malaika kama roho wakashuka kwa ajili ya kufuata ile sadaka. Na malaika walivyoshuka lile eneo wakahudumu katika huduma ya ile sadaka. Lakini baada ya hapo malaika wakaendelea kushuka pale mara kwa mara. Ngoja nikusaidie, nikupe siri ndogo sana. Naomba hii kamatwe. Naomba ishikiliwe hii. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishawahi kuokota hela enzi za utoto wao? Unajua siku hizi hela haziokotwi. Ukiona mtu kaokota hela unaweza mpaka ukashangaa. Wewe, watu siku hizi wanajua kuficha hela, wewe acha masiara. Wangapi walishawahi kuokota hela? Wengine hamjawahi kuokota hela au mnamzaha, mko serious. Wangapi walishawahi kuokota hela? Ye, mbona mko wengi? Okay, twende kwenye swali. Ulipookota hela, baada ya kuokota hela, labda ulipita njia fulani ukakuta kuna shilingi 500 ama shilingi 100 kipindi hicho ukaokota. Baada ya siku inayofuata, kesho yake, ulipita njia gani? Ulipita njia ile ile. Na ulipofika eneo lile ambalo uliokota hela, uliendelea kuangalia huenda tena kuna hela nyingine imedondoshwa, si ndio? Lakini ni asili ya mwanadamu, akiokota kitu ama akiokota fedha, haishi kuokota ile fedha, aliangalia labda kuna nyingine imejificha. Si ni kweli? Sasa wewe ulivyo ndivyo malaika walivyo, na ndivyo roho zote zilivyo. Roho zinapoenda mahali zikakuta sadaka kwenye lile eneo, mara hii mara moja zinaanza kuwa zinaenda pale, zinapatembelea mara kwa mara, zikidhani kwamba labda na kesho watakuwa wameacha sadaka, kwa sababu kawaida ya malaika wanafata sadaka. Na ndio maana fuatilia maeneo yote ambayo yaliwahi kutolewa sadaka, yaliwahi kutengwa kama madhabahu na ikatolewa sadaka eneo lile na wana wa Israeli, mpaka sasa ni maeneo ambayo ni miracle center, ni maeneo ambayo ni poto za miujiza. Manake eneo lile malaika hawanyamazi, wapo wanaendelea kuascend na kudescend. Wanadhani kwamba pale kuna muda wote mtu anaweza akaachilia sadaka. Kama wewe ambavyo unavyokuwa kwamba ukipita umeokota leo shilingi 100 hapa, kesho unarudi tena unapita njia ile ile, unaangalia pale labda 100 ipo. Lakini sio malaika tu, hata mashetani, hata majini wana karakta hiyo. Eneo ambalo kama ni barabarani ilitokea ajali ya gari, kuna kafara ya aidha mbwa akawa amegongwa akamwagika damu, ama kiumbe chochote kikamwaga damu, lile eneo fuatilia, linaweza likawa ni eneo la tambalale, kutakuwa na ajali za mara kwa mara. Wanasema mtumishi imekaaje? Kwa sababu baada ya damu ya kwanza kumwagika, zile roho zilikuja pale. Kumbuka roho zinafata damu, zikaja zikanusa ile damu, zile roho zinaweka makazi pale, zinasubiria tena kwamba hapa tunaweza tukapata, kumbe hili ni lango. Kwa hiyo zinaanza kusababisha ajali kwenye lile eneo. Na ndio maana maeneo yanayotengenezaga ajali hata barabarani mara nyingi ni maeneo ambayo ni yale yale. Ukifuatilia unaweza ukakuta kuna paka, mbwa, mbuzi aliwahi kugongwa kwa bahati mbaya. Mimi nakufundisha vitu vingi sana leo. Sikiliza, uliwahi kujiuliza kwa nini kwenye kitabu cha Walawi unaelekezwa ukiwa unamchinja kuku ama mbuzi, hakikisha unachimba chini, alafu ile damu izame chini ya ardhi?
Wewe kujiuliza, kwa nini mtu kabla ya kumchinja kuku anachimba kwanza na kisu chini, alafu ile damu haimwagi juu, anamwaga chini? Wangapi walishawahi kuona mtu anavyochinja kuku? Kwa nini anachimba ile damu anaimwaga chini? Kwa sababu ile damu akiacha juu bila kuizika, spirits, roho zipo nyingi kuliko unavyodhani, na kawaida ya roho zinatafuta damu. Watu hawaelewi, na ndio maana nikakwambia hata jana juzi, sijui kwamba kati ya nani, kati ya Abeli pamoja, kati ya Habili pamoja na Kaini, sadaka zao, huyu alitoa sadaka yenye damu, huyu alitoa mazao. Kwa Mungu kama roho alifuata sadaka yenye damu, lakini sio swala la kusema kwamba huyu alitoa kubwa, huyu akatoa ndogo. No. Kuna mtu mmoja anadaka ninachokisema. Roho zinatafuta damu. Roho zinatafuta damu. Na ndio maana wanawake wengi, I'm sorry niseme tu kweli, wanawake wengi ambao hawana stara, ambao hawakujua namna ya kuzichoma taulo zao, wengi wameinvoke maroho machafu. Kwa sababu kuna majini ambao hawawezi kula ile damu kwa sababu it is a dead blood, ni damu iliyokufa. Lakini ziko roho ambazo zinakula, zinaitwa. Ndio maana hata kwenye Biblia kuna mahali wanasema pepo mchafu. Manake kuna characters, kuna majini wachafu na majini, ingawa sisi wote tuna wachafu. Fuatilia wanawake ambao hawana stara. Yeye taulo yake akishachukua inawekwa ovyo ovyo, anaweza akatupa tu jalalani. Lazima uchome. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa sababu ile ni damu, ingawa ile inakuwaga ni damu iliyokufa, it's a dead blood, lakini ziko roho zinazotafuta hiyo damu. Haya mambo fundishwa kanisani kizembe kizembe, kwa sababu unakuta wengine hawajui, hawasomi maandiko. Haleluya, haleluya. Sasa mara nyingi hizi roho zikishabahatisha kwamba eneo hili kuna ajali imetokea, zitaendelea kukaa. Kama ni mapepo yanaendelea kutafuta pale. Na ndio maana unasikia lile eneo ni machinjio pale, yani ajali zinatokea sana. Kuna wakati ilitokea aidha kwa makusudi au bahati mbaya, damu ikamwagika aidha ya mtu au ya kiumbe yoyote, zile roho zikahamia pale. Inahitaji mtu agharamikie aenda kalikomboe lile eneo kwa maombi, otherwise damu zitakuwa zinamwagika pale, na wachawi wanaanza kutumia lile eneo kwa sababu zile roho zinakuwa ziko pale, linakuwa ni lango la kuzimu. Sio kama watu wanadaka. Sasa ni mfumo ule ule, malaika waliopewa sadaka mara moja wanakuwaga wanaendelea kukaa lile eneo, wanajua hapa kuna sadaka, kwa sababu nimekuambia spirits, roho huwa wanavutwa na sadaka. Malaika kama roho pia wanavutwa na sadaka. Kwa wanakuja pale kuja kuangalia, huenda kuna sadaka nyingine itaachiliwa. Sasa unaweza ukaelewa Ibrahim anaenda eneo la Luzu ambalo ni Betheli, anatoa sadaka pale. Halafu miaka mingi sana mjukuu ameshakuwa mtu mzima, anamkimbia ndugu yake, anapita pale lilishakuwa poli. Licha kwamba lilishakuwa poli, lakini kwenye ulimwengu wa roho linatambulika kama madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana eneo lile bado malaika wapo wanaamini kwamba kuna kitu kitaendelea kuachiliwa. Mjukuu anakuja kulala pale, malaika wanatambua, wanaangalia DNA ya damu yake, wanagundua babu yake aliwahi kutoa sadaka hapa. Oh, leo katutembelea. Ndio maana hata wewe ukiendaga kijijini kwenu unarudi umevurugwa, kwa sababu mizimu ya mababu yako ikifika ikiangalia DNA yako inasema, huyu ndo mjukuu wa Mwalumbasa, mjukuu wa Mwakasakafyuka, ndo huyu walitoaga sadaka, babu yake alitoa sadaka miaka 100 iliyopita. Wakicheki DNA wanakuona ni wewe. Unakuja na wewe umetoka umeokoka, lakini wokovu wako haujasimama vizuri. Umetoka kanisani kwako hutoagi sadaka. Kwa hiyo madhabahu ya kule ulikotoka haikujui. Kwa unaenda kwa babu yako, unafika kwanza hauna malaika. Yale mamiungu yanakucheki yanasema ndo huyu, yanakukumbatia wao. Unarudi kutoka kijijini kwenu, ulienda msibani, husikii kuzika, husikii kuja ibadani, husikii kufanya lolote. Sio kama kuna mtu anadaka ninachokisema.
Yakobo, babu yake alitoa sadaka miaka mingi. Malaika wanamtambua kwamba huyu ndiye, na wanampokea kwenye lile eneo, wanaamini huyu atatupa sadaka tena. Oh, rabakota. Wako pale wanapanda na kushuka. Anasema kumbe hapa ni lango la mbinguni. Yes, babu yake alitoa sadaka eneo lile. Oh, kilichotokea jamaa alivyoamka asubuhi akaconnect. Maandiko yanasema ukisoma kwenye Biblia vizuri, akachukua chupa ya mafuta, akalichukua lile jiwe ambalo alikuwa ameweka kichwa chake pale, akalianoint, alafu akaweka nadhiri, akasema sikia, ninakwenda ninakoenda, ukinipa chakula nikala na maji ya kunywa na mahali pa kulala, nikarudi salama hapa, nitakutolea sadaka. Mungu akamwambia sikiliza, nitaenda na wewe na nitakubariki. Na alivyoenda akarudi akiwa amebarikiwa kutoka kwenye madhabahu ya babu yake aliyojenga. Yawezekana wewe umekata lingi, umejenga madhabahu gani kwa ajili ya watoto wako? Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio wanaangamizwa kwa kukosa maombi. Unaomba sana lakini maarifa huna maarifa, haujui namna kubonyeza button. Kuna vitu vingine unabonyeza tu pa vinakubali. Ukiwaitisha watu tuna sadaka ya ukarabati wa madhabahu, tuna sadaka ya ujenzi wa madhabahu, wanaangalia pembeni. Na mimi siwezi kukulazimisha, nikulazimishe kubarikiwa. Baraka zinagombaniwa, yani usisubiri kulazimishwa. This is protocol. Kuna mtu mmoja anadaka. Kuna mtu mmoja anadaka. Nataka leo nikufundishe, nasikia kufundisha. Haleluya. Sikiliza, kasome maandiko yako vizuri. Kuna mlima unaitwa Moria. Huu mlima ndiko ambako Ibrahimu alienda kwa ajili ya kumtoa Isaka kama sadaka. Mungu anamwambia sikiliza, nenda kamtoe kesho, nenda mpeleke mwanao Isaka ukamfanye kuwa sadaka ya kuteketezwa katika mlima Moria. Alivyoenda pale Ibrahimu kwenye mlima Moria, kwenye kilele cha mlima Moria, akiwa anajiandaa kumchinja, kwenye ulimwengu wa roho ilihesabika kama sadaka, kwa sababu moyo wake ulikuwa tayari umeshamchinja Isaka, ingawa alikuwa hajakamilisha katika mwili. Kwa hiyo Mungu akawa ameipokea sadaka ya Isaka in advance katika ulimwengu wa roho. Wanakuambia ukitamani kuzini kabla haujazini unakuwa umeshazini kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, inakuwa imebaki kimwili. Ukitamani kuua unakuwa ushaua kwenye ulimwengu wa roho kabla hujatimiza kwenye mwili. Unanielewa vizuri? Manake ya Ibrahim alivyotaka kumchinja Isaka alikuwa tayari ameshamchinja kwenye ulimwengu wa roho, na tayari Mungu alikuwa ameshaipokea sadaka. Kwa hiyo kilichofanyika ni malaika akamwambia, sikiliza Ibrahim, nimeamini ya kwamba, malaika ambaye amejaa uwepo wa Mungu akamwambia, nimeamini ya kwamba unanipenda kwa maana haujanizuilia mwanao wa pekee. Akamwambia, tazama yuko kondoo pale ambaye pembe zake zimejifunga kwenye nini? Zimejifunga kwenye kichaka. Akaenda akachukua akamchinja. Kwa macho ya damu na nyama tunaona sadaka ya kwanza ni yule mwanakondoo ambaye kwa lugha nyingine tunamuita ni Yesu, ambaye Isaka ambaye anaachiliwa tunamuita Baraba. Baraba anafunguliwa, anachukuliwa mwanakondoo asiyekuwa na makosa, anachinjwa. Sijui kama kuna watu wanadaka hapa. Haleluya. Sasa ukisoma vizuri kwenye yale maandiko unakuja kugundua ni kwamba kwenye ule mlima Moria tunamuona shababi, jitu la mbinguni, jasusi la mbinguni anaitwa Elia. Wakati wa utawala wa mfalme Ahabu aliyekuwa na mke wake kigagula cha wachawi anaitwa Jezebeli. Wakati wa utawala wa Ahabu na mke wake Jezebeli, Elia Mtishbi anainuka na anaamua kupambana na manabii wa Baali. Na Elia anamwambia Jezebeli, anawaambia manabii wa Baali wakutane katika mlima Moria kwa ajili ya kwenda kuthibitisha ni Mungu yupi anastahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo saa 11 nilikuwa nina topic moja inaitwa Make your God proud, mfanye Mungu wako atukuzwe na watesi wako, usimfanye Mungu wako atukane. Kwa niligusia hiyo story kidogo. Elia kuna mahali akaanza kuwamock, akaanza kuwadharau wale manabii wa Baali, anaambiwa Mungu wenu yuko wapi? Lakini kitu ambacho unatakiwa kukikumbuka ni kwamba ili lile jambo liweze kutokea, mtumishi wa Mungu Elia Alichofanya cha kwanza, aliwachezea mchezo wale manabii wa Baali, na wao walikuwa wajinga. Aliwapandisha kwenye mlima Moria, ambao ule mlima kuna sadaka ya Isaka iliwahi kutoka. Kuna sadaka ya mwanakondoo wa kwanza iliwahi kutoka katika mlima Moria. Manake pale kulikuwa kuna malaika wa Mungu wanaoascend na kudescend. Kwa walipokuja watu wanaoabudu miungu mingine kwenye lile eneo, wale malaika hawakuwatambua wale manabii wa Baali. Na sikudanganyi, wale walikuwa wachawi nao walikuwa na nguvu. Lakini walipofika pale, kila walichokifanya miungu yao haikuonekana, kwani yenyewe haijipendi. Kwa sababu ikiangalia kwenye ulimwengu wa roho wao hawaoni, lakini malaika wako pale wanapanda na kufanya. Wako, uwepo wa Mungu umejaa kwenye mlima Moria. Wakajaribu kutoa sadaka zao, hazikukubaliwa. Alafu Elia alipotoa sadaka yake akasema, na ijulikane Mungu ninayemwabudu, Mungu aliyenituma, Mungu ninayemtumikia, na ajitukuza, lambe sadaka kwa moto. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba ile sadaka. Ilikuwa ni sadaka nyingine ambayo ilitoka kwenye mlima Moria. Sasa kwa taarifa yako, ndipo mahali ambapo Mungu alikuja akapachagua, limejengwa hekalu la Suleiman ambalo lilikuja kubomolewa na Nebukadreza, baadaye likaja likajengwa tena na Herode Mkuu. Ndilo hekalu ambao leo kuna msikiti wa Al-Aqsa, lakini eneo lile ndo ambalo Waisraeli wanalitaka leo. Ndo hapo palikuwa pana hekalu la Mungu. Ndo hapo ambapo Yesu akiwa na umri wa miaka 12 alipotelea kwenye lile hekalu. Ndo hilo hekalu ambalo Mathayo 24 wanafunzi wa Yesu kwenye mstari wa kwanza wanamwambia Yesu, tazama hekalu, wanamtambia Yesu, anamwambia halitasalia jiwe juu ya jiwe, ambalo Warumi walikuja kulibomoa mwaka wa 90. Lakini kwenye ule mlima Moria ndo mahali ambako Isaka alichinjwa. Alichinjwa katika ulimwengu wa roho, alitakiwa achinjwe pale. Ndo pale mwanakondoo alichinjwa, ndo pale sadaka alitoa Elia. Manake nini kinachofanyika? Mungu hawezi akaweka kitu chake sehemu ambapo hapana ushuhuda, sehemu ambapo hakukutangulia kutolewa sadaka. Na mimi ninakwambia, tengeneza madhabahu ya Bwana chumbani kwako. Geuza chumba chako kiwe madhabahu ya Mungu. Geuza nyumba yako iwe madhabahu ya Mungu, na utaona malaika wakikutembelea, wakipanda na kushuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Wachawi nyumba zao wanaweka viringe. Chumbani anakolala anaweka kiringe. Nyumba anayojenga anaweka kiringe. Wewe Mungu wako unamwachia kanisani. Geuza nyumba yako iwe madhabahu. Geuza ofisi yako iwe madhabahu. Manake malaika wapande na kushuka. Unapohitaji msaada, malaika wanakuwa wako kazini. Geuza gari yako iwe madhabahu. Uwe unaimba na kuabudu, unaigeuza kuwa madhabahu. Chumba chako kiwe madhabahu, nyumba yako iwe madhabahu. Umetoka kanisani umeomba, ukifika sebuleni kwako rabakatabashakata rebokoshika brekatapakasakata, unamuinua Bwana kwenye lile eneo. Manake uwe na uhakika unalifanya lile eneo liwe madhabahu. Malaika wakishazoea kwamba eneo hili Mungu wetu huwa anasifiwa, kwa wanakuwa wanakuja muda wote, wanakaa lile eneo, wanasubiri sifa kama dhabihu, wanasubiri ibada, wanasubiri kuona madhabahu yako ikifanya kazi. Na mimi ninakwambia kuna watu hampokei msaada kwa sababu bado nyumba zenu hamjazigeuza kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana maandiko yanasema ufalme wako uje. Maana yake ili sisi tufanikiwe ni lazima ufalme wa Mungu uje. Na mahali popote ambapo ufalme wa Mungu utakuja, maana yake giza lazima uondoke. Kwa sababu falme mbili haziwezi zikakaa eneo moja. Lazima mashetani, majini, mayungu, mamizimu yote yaondoke. Ukiona nyumbani kwako bado unavamiwagwa na wachawi, bado hujageuza nyumba yako kuwa madhabahu ya Mungu. Maanake kama ufalme wa Mungu utashuka kwenye ardhi ya nyumbani kwako, ufalme wa giza utaondoka. Kwa sababu bendera mbili za mataifa tofauti haziwezi zikasimama ndani ya utawala mmoja. Lazima utawala mmoja uanguke, mmoja uinuke. Tengeneza utawala wa Mungu uwepo sebuleni kwako, ili wale wachawi waliozoea kuja kukuletea shida kwenye bati lako, kwenye biashara yako, wakose mlango wa kupita kwa jina la Yesu. Shida kwamba sisi tunakutana na Mungu church. Yaani ukishatoka kanisani ndio umeishia hapo. Lakini ukiwa kwenye gari, weka nyimbo za gospel, achana na nyimbo za waimbaji wa secular. Weka nyimbo, naendesha huku na sifu. Raba tapa shekete rimokuzika brigada barabakataya. Gari yako inakuwa madhabahu. Ukiwa dukani kwako, geuza duka lako liwe madhabahu. Uko ofisini kwako, unaweka Mziki kadogo hata kwenye simu, kama hauna mwingiliano wa watu, unatenga muda wa ibada huko kazini, na lengo lako linakuwa ni lengo la kumaanisha kwamba nataka ufalme wa Mungu uje ofisini. Watajikuta kila mahali wanakotafuta kukuharibia wanakosa. Manake kila eneo lako lina ufalme wa Mungu. Kila biashara yako imewekewa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, niwekee kitabu cha Ayubu. Nikuonesha Ayubu alivyokuwa anatoa sadaka. Na alivyokuwa anafanya malaika wanakuja kumwatamia zote. Nataka ujifunze mtu wa Mungu. Ribako tabasha kata Ayubu sura ya kwanza. Ayubu alikuwa na watoto 10. Ayubu alikuwa na watoto 10. Ayubu alikuwa na watoto 10. Hem, twende kuanzia mstari wa kwanza tumuelezee Ayubu. The man was rich himself. Tuanze, nataka nikuoneshe maisha ya Ayubu alafu jifunze kitu hapa. Sikiliza vizuri alafu utanielewa jamaa alikuwa anafanya nini. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Twende mstari unaofuata. Anasema kisha wakazaliwa wana saba. Ukiona neno wana saba, manake hawa ni watoto wa kiume. Alikuwa na watoto wa kiume wangapi? 7. Alikuwa na watoto wa kiume 7 na binti watatu. Manake alikuwa na watoto jumla wangapi? 10. Sawa? Hiyo tumeiona, alikuwa ni mtu tajiri. Twende mstari wa 5. Twende mstari wa 5. Au tuanzie mstari wa 4. Twende mstari wa 4. Anasema, sikiliza hapa. Anaposema wanawe, manake ni watoto wake wa kiume. Binti ndo watoto wa kike. Binti ni watoto wa kike. Wana ni watoto wa kiume. Nimekwambia alikuwa na wana wangapi? 7. Manake kuanzia kila siku moja katikati ya siku 7 ilikuwa ina mtoto mmoja manake, si ndio? Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka Jumapili, manake watoto wangapi? Alikuwa na watoto 7. Utanielewa nini ninachomaanisha. Anasema Ayubu, kwenye Ayubu hiyo 1:4 anasema nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Yaani kwenye zile siku 7 wale watoto wa kiume si wako 7? Kila mmoja alikuwa amechukua siku yake ya kwenda kufanya sherehe. Baba alikuwa tajiri, baba ana hela, watoto wanaenda kuenjoy kila siku. Yaani Jumatatu ni siku ya fulani, Jumapili ni siku ya fulani, Jumanne siku ya fulani, wanaenda kusherehekea. Na anasema, narudia, anasema nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Manake maumbu zao walikuwa wanaenda kuwachukua dada zao. Leo tunaenda kwa fulani. Kila siku walikuwa wanaenda. Sasa angalia Ayubu alichokuwa anakifanya kwenye mstari wa 5. Anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Sawa? Narudia, anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Tusome kwa sauti ule mstari wa chini mwishoni. Anasema ndivyo alivyofanya Ayubu. Hamjui kusoma au mnasinzia? Ndivyo alivyofanya Ayubu siku nini? Siku zote. Asante. Manake tukisema Ayubu ndivyo alivyofanya siku zote, manake Ayubu alifanya kila. Na kwa nini alifanya kila siku? Kwa sababu kila siku katika wiki ilikuwa ina mtoto mmoja ambaye alikuwa lazima asherehekee. Kwa sababu alikuwa na watoto wangapi? 7. Kwa wiki kuna siku ngapi? 7. Walikuwa wanawachukua dada zao, maumbu zao, wanaenda kusherehekea. Alafu Ayubu ilikuwa inamgharimu kila siku asubuhi kuamka anachinja ndama kwa idadi yao. Manake kila siku alikuwa anachinja ndama 10 au wanyama wa 10 kwa ajili ya kafara.
Kila siku. Wanasema unatoa sadaka. Oya, kila siku alikuwa na watoto 10. Hem, nirudishie mstari wa 5. Yawezekana watu hawajadaka. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote. Alikuwa hatoi, asante, kama ni ng'ombe akitoa hatoi kwa ujumla, huyu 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 peke yake asubuhi, wao wakiwa wamelala. Mwanaume mwenye nidhamu ya mambo ya kiroho, mwanaume anayejua mambo ya kiroho yalivyo. Haleluya, haleluya. Anawatakasa, manake anachinja jamaa, anamwaga damu kila siku, anachinja ng'ombe 10 kila siku, ng'ombe 10 kila siku, ng'ombe 10. Mmoja ya shilingi ngapi kwa hapa Dar es Salaam? Ha? Milioni 1. Milioni 1 200,000, milioni 1 500,000. Tufanye kwa wastani milioni 1. Jamaa alikuwa anatoa sadaka milioni 10 kila siku asubuhi. Equivalent kwa ng'ombe mmoja, si ndio? Kwa ng'ombe 10 asubuhi. Akawa anamwaga. Sasa kilichotokea, nisikilize. Malaika walihamia kwa nani? Kwa Ayubu. Malaika walinzi, malaika wa huduma, malaika wa kufanikisha walihamia kwa Ayubu, kwa sababu pale kuna sadaka, na malaika wanakuwaga attracted na nini? Na sadaka. Oh. Oh. Haleluya. Haleluya. Twende mstari wa 26, tuendelee. Nini kilitokea baada ya hapo? Shetani analalamika, kila kiangalia mlango wa kwenda kumdhuru Ayubu hauoni. Anaona Ayubu amezingirwa pande zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika wamehamishia. Twende kwenye kitabu cha Warumi. Hiyo hiyo Ayubu, mstari wa 6, twende. Sura ya kwanza mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Anasema Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Anasema mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 19 anasema ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, hapa mimi ndo nilipopata point. Nikasema ala, kumbe siri ni hii. Anasema ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Twende. Anasema wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Yani anasema wewe hukumzingira, usitoe. Anasema wewe hukumzingira pande zote. Maana yake Shetani alikuwa akiangalia hivi, anaona malaika wa Mungu wamezunguka kwenye kila eneo. Wamezunguka kwa watoto wake, kwa sababu kuna damu inamwagwa pale. Kuna sadaka inatolewa kila siku asubuhi. Kuna madhabahu imetengenezwa, na malaika wana kawaida ya kuweka makazi yao kwenye madhabahu. Maana kila akicheki hivi shetani haoni mpenyo. Anasema pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake amezibarikia, nayo mali yake imeongezeka sana katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ishia hapo. Unatakiwa kumtengenezea madhabahu Mungu, malaika wa kuzingile, mpaka shetani akitaka kukujaribu alalamike, asema huyo anazungukwa muda wote, ana ulinzi.
Kawaulize wachawi watakupa habari ya Pastor Majani. Watakwambia yule waga amefunikwa muda wote na wingu kubwa. Wao wanasemaga wingu. Nikikuja kushuhudia hapa. Wakati mwingine mimi naendesha gari hata siombi, nasikiliza tu nyimbo, lakini wanakuambia Pastor Majani tunashindwa hata kumsababishia ajali. Waliwahi kukiri hapa, mnakumbuka? Walishuhudia. Wanasema muda wote huyo anaomba, muda wote yeye amezungukwa na wingu fulani jeupe. Malaika wanatakiwa kukaa na wewe. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mtu mmoja ananielewa. Ukishakuwa mtu wa kujidhabihu, mtu wa kudhabihu, madhabahu ni makazi ya roho. Makazi ya roho. Malaika kama roho wanakaa madhabahuni. Kasome Biblia yako. Nenda kwa mtu mmoja anaitwa Gideoni. Ni muda tu umenishia. Kesho tunaweza nikakuangalizia hayo maandiko. Lakini kuna dogo mmoja anaitwa Gideoni ambaye ukisoma katika kitabu cha Wafalme, huyu dogo anatokewa na malaika. Baada ya kutokewa na malaika, anaamua kumjaribu yule malaika kama ni malaika kweli. Anamletea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anamjaribu kwa sadaka? Kwa sababu ukiona malaika anakuambia ni malaika na anakataa sadaka, sio malaika. Kasome Biblia yako vizuri. Akasema ngoja nikuletee sadaka. Alafu alivyomjanja yule dogo, anajua malaika hawali michuzi, malaika wanakula damu. Akaenda kumwandalia ya michuzi. Malaika akamwambia haya, toa michuzi yako pembeni. Akamwaga michuzi, akamwambia aweka nyama hapo. Alafu malaika akachukua fimbo akasonta kwenye ile sadaka, ikawaka moto. Ndio jamaa akasema, nimeamini kwamba wewe ni malaika. Ala, utaaminije kama ni madhabahu ya kweli? Madhabahu ambayo inapokea sadaka pia. Mimi ndo nakusaidia. Haleluya. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wanapita kwenye changamoto kubwa. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Anasema mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametupa, naye ametutia mikononi mwa Wamidiani. Mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa wewe ndiye unayesema nami. Oi, wenzio wanajua namna ili neno linalotamkwa linashikwa na baraka za sadaka, lakini ndani yake wanaelewa ya kwamba malaika kweli huyu ni malaika wa Mungu, kwa sababu alikuja in a physical form, alikuja katika umbo wa mwanadamu. Nitajuaje kama ni malaika huyu? Ngoja nilete sadaka. Akikataa sadaka sio malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Narudia tena, anasema mstari wa 18 nirudishie. Anasema, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako.
Akasema nitangoja hata utakaporudi. Imagine malaika ameshafikisha ujumbe. Nataka kukuambia malaika wanapenda sadaka. Malaika alipoambiwa nakuletea sadaka, malaika akasema swala la sadaka nenda, mimi nitasubiri. Akaendelea kusubiri. Sasa nataka nikuoneshe sadaka yenyewe ilikuwa ya aina gani iliyomfanya huyu malaika akaendelea kusubiri. Fuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakufundisha bwana, maamuzi ni ya kwako. Mstari wa 20 ndipo okay, mstari wa 20. Malaika wa Mungu akamwambia, okay, mstari wa 19. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi. Jamani, akaingia ndani akachinja mbuzi, akaandaa mikate. Kaandaa yule mbuzi kamtokosa. Malaika anasubiri. Anasema basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Lengo la huyu dogo Gideoni, anamtega, anajua malaika hawali mchuzi, lakini malaika wanapenda sadaka. Akamletea, anataka kujihakikishia huyu ni malaika kweli. Mstari wa 20, naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Hali mchuzi. Mimi ni roho, mimi nakula nyama isiyokuwa na michuzi. Mimi ukiniwekea mchuzi, kunywa peke yako michuzi. Wanajuaga wanangu. Wanipikia linyama umeweka manyanya mengi afu na mchuzi huo utakula mwenyewe. Mimi nyama inatakiwa iokwe. Inaokwa kama wali. Pika vizuri, chemsha na maji yake. Alafu baada hapo inapaliwa moto, inaiva mdogo mdogo kama foili. Ndio nyama tunazokula sisi watu wa rohoni. Sisi ni spirits. Nikija kwako kanipikia nyama, hata kama umeweka nyanya kiwango gani na makaroti, limchuzi hilo utakula peke yako. Nitakustai tu kwa sababu nimekuja kwako. Ukienda kwa wageni usiwatie simanzi. Unaweka mchuzi wa nini mwenzangu? Weka tu, tunaenda tonge na nyama. Haleluya. Tonge nyama, tonge nyama. Kwanza kawaida mboga inatakiwa kuwa nyingi kuliko ugali. Wa Afrika ugali ni mkubwa, mboga kidogo. Tuko vice versa. Ukimuuliza mtu anayeishi maisha mazuri, ukimuuliza chakula, ni atakwambia chakula ni mboga, sio ugali. Chakula ni mboga. Mboga nyingi. Unakomba mboga. Unaweka mchuzi mwanangu, unaweka mtomilongo. Maji ya nini unamimina maji? Wow! Na nyanya nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanangu, leo mmepata jibu kwa nini michuzi. Nikamwambiaga nendeni michuzi mtakula wenyewe. Angalia malaika anavyomwambia Gideoni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakula michuzi mingi kama unalainisha choo. Tutakula mapapai wanakulainisha choo, acha tule. Haleluya. Haleluya. Mimi bora unipe ugali mlenda, lakini kama ni nyama usiniwekee michuzi. Samaki ndo na, lakini na yeye asiwekewe nyanya. Sijui njaa imeanza kuuma, mbona naanza kuongelea misosi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachukia nyanya. Nyanya labda uniwekee kachumbari. Ukianza kukatakata manyanya mengi kwenye samaki, samaki mimi lete mbichi chukuchuku, niwekee mboga chukuchuku. Jamaa akajichanganya akampelekea ndugu yangu hapa malaika. Huyu jamaa ni somo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mstari wa ngapi? Maana stories zimeingilia kati. Mstari wa 20 niwekee. Anasema naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo na wala hajamwambia nenda kanywe mchuzi, manake mchuzi haufai kwa matumizi ya binadamu. Maana angemwambia nenda kanywe wewe huu mchuzi, akamwambia kamwage. Hala, manake wewe unakula vitu vya kumwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Hem, twende mstari. Sikiliza, Tumesoma mstari wa 20, sawa? Mstari wa 21 anasema ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Mstari wa 22, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Aribokota mashakarabaya. Sadaka madhabahu inavuta malaika. Imagine malaika kaambiwa ninakuletea sadaka, malaika akaganda, akasahau kwamba ana kazi nyingine ya kutumwa sehemu nyingine. Kakaa anasubiri sadaka. Ni sawa na mchungaji. Mchungaji asiyependa sadaka sio mchungaji, kwa sababu mchungaji naye anakuwa tayari ni roho. Oh, watumishi wanapenda sadaka, sasa wafanyeje? Kwa sababu na wao wako tayari wanatembea katika roho. Sema amina. Kuna vitu vingine mnapambana navyo ambavyo ni logic. Bwana Yesu asifiwe. Ni obvious. Ndio maana mimi nikija kwako ukishaniambia mchungaji subiri subiri tunapika, nitakumbuka kuna vitu nilikuwa sijakuombea, nitaanza kukuombea ili umalize kupika tule. Hata kama nilikuwa nimeaga, naanza kukumbuka kuwauliza wanao huko darasa la ngapi? Oh, kaa hapa tuombe, nimeshapata cha kuombea ili niweze kula sadaka nisikuondolee baraka. Sema amina. Oh, malaika wanapenda sadaka, walika wakasubiri ile sadaka. Kuna mtu mmoja anadaka ninachosema, lakini sio hivyo. Nenda kasome kwa kisa cha Manoa. Hiki sasa siwezi kukusomea. Wakati Manoa pamoja na mke wake walikuwa hawana watoto. Manoa ni baba yake Samsoni mwenye nguvu, yule jamaa giant ambaye alikuja kama mwamuzi kwenye hicho hicho kitabu cha Mwamuzi. Maandiko yanasema ya kwamba malaika walimletea sadaka na alisubiri sadaka. Lakini nenda kafuatilie kisa cha Ibrahimu. Wakati wale malaika wanaopita in a physical form, alipowaita aliwapigisha story. Aliwapigisha story. Amsomi Biblia ndio maana atamjibu. Aliwapigisha, hakuwapigisha story. Alifanya nini? Aliwaandalia chakula. Akawaandalia chakula, akachinja ng'ombe, akaanza kumwandaa, akawawekea. Walivyokula tu na story zikaanza, hivi tunaenda, wakaanza na umbea malaika, wakaanza kufungua siri. Bana, tunaenda Sodoma na Gomora kule, tunaenda kuiteketeza, una ndugu yako huko umtoe. Tunaenda kuichoma Sodoma, tunaenda kuitia kiberiti. Ibrahimu akaanza kunegotiate nao kwa ajili ya kumtoa ndugu yake Lutu. Lakini kama asingewapa sadaka, ndugu yake angeteketea. Tengeneza madhabahu. Tengeneza madhabahu nyumbani kwako. Tengeneza madhabahu kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye kila eneo, ligeuze liwe madhabahu, uone kama malaika hawatakaa kwenye hilo eneo. Kuna mtu mmoja ananielewa. Mimi nimemaliza kwa leo. Mungu akubariki sana, mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya.